Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza msimamo wake mkali dhidi ya Iran, akisema makubaliano ya maelewano kati ya Washington na Tehran hayana tena nafasi ya kuendelea na kwamba kuyajadili zaidi ni kupoteza muda, baada ya Marekani kufanya mashambulizi mapya dhidi ya Iran kufuatia mashambulizi yaliyodaiwa kufanywa na Tehran dhidi ya meli katika eneo la kimkakati la Mlango wa Hormuz. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari kabla ya mkutano wa viongozi wa NATO mjini Ankara, Trump alisema kuwa vitendo vya Iran vimeharibu kabisa msingi wa mazungumzo yalikuwa yamepangwa kati ya pande hizo mbili. Alisema Marekani ilikuwa imejaribu kutoa nafasi ya kupunguza mvutano, lakini alidai Iran ilichagua kuchukua hatua za kijeshi badala ya kuendelea na njia ya mazungumzo. Trump alisema wazi kuwa anaona hakuna sababu ya kuendelea na makubaliano hayo, akisema, "Ninafikiri ni kupoteza muda. Kwa upande wangu imekwisha." Aliongeza, "Sitaki kushughulika nao tena, ni watu wa hovyo." Kauli hiyo ilionyesha hasira ya Trump baada ya kile alichodai kuwa ni ukiukaji wa makubaliano na hatua za Iran ambazo zimeongeza hatari ya mzozo mpana zaidi kati ya nchi hizo mbili. Trump alieleza kuwa Marekani ilikuwa imeonyesha uvumilivu mkubwa wakati wa kipindi cha mazishi ya kiongozi mkuu wa zamani wa Iran Ali Khamenei, ambaye kifo chake kilitokea wakati wa mzozo mkubwa kati ya Marekani, Israel na Iran. Kwa mujibu wa Trump, Washington haikutaka kuingilia shughuli za maombolezo na ilikuwa imeacha nafasi kwa Iran kufanya taratibu zake za ndani. Hata hivyo, Trump alidai kuwa badala ya kutumia kipindi hicho kupunguza mvutano, Iran ilifanya mashambulizi dhidi ya meli katika mlango wa Hormuz, hatua ambayo walisema ililazimisha Marekani kujibu kwa nguvu. Trump alisema, "Tuliwaambia nendeni mkafanye shughuli zenu za mazishi, lakini badala yake wakaanza kurusha makombora dhidi ya meli jana. Kwa hiyo tuliwapiga kwa nguvu sana usiku uliopita," alisema Trump. Kwa mujibu wa rais huyo wa Marekani, mashambulizi ya Marekani yalikuwa ujumbe kwamba Washington haitaruhusu Iran kuhatarisha usafirishaji wa kimataifa, hasa katika mlango wa Hormuz ambao ni njia muhimu kwa usafirishaji wa mafuta duniani. Eneo hilo limekuwa kitovu cha mvutano kwa muda mrefu kutokana na umuhimu wake wa kiuchumi na kijeshi. Trump pia alitoa shutuma kali dhidi ya uongozi wa Iran akisema viongozi wa Teherani wana msimamo wa hatari na hawawezi kupewa nafasi ya kupata silaha za nyuklia. Alisema ni watu wagonjwa wanaongozwa na watu wagonjwa, ni watu wakatili na wenye vurugu, na kama wangekuwa na silaha za nyuklia wangeitumia. Kwa kauli hiyo, Trump alisema kuwa swala la mpango wa nyuklia wa Iran bado ni moja ya sababu kubwa zinazofanya Marekani kuiona Tehran kama tishio la usalama wa kimataifa. Katika hatua nyingine ya mazungumzo yake, Trump alidai kuwa Iran imekuwa ikimlenga yeye binafsi na kwamba jina lake limeonekana kwenye orodha ya watu wanaotishiwa kuuawa. Alisema madai hayo yanatokana na kile alichokiona katika taarifa mbalimbali za matukio yaliyojitokeza nchini Iran wakati wa maombolezo ya Khamenei. Trump alisema wanataka kumwondoa kiongozi wa Marekani, ni mimi, nipo kwenye orodha zao. Niliona leo asubuhi kwamba nipo katika kila orodha yao. Hadi sasa nimekuwa na bahati kidogo, lakini huenda hilo lisidumu muda mrefu. Hakutoa maelezo zaidi kuhusu orodha hizo au ushahidi wa moja kwa moja madai hayo, lakini alisema hali hiyo inaonyesha kiwango cha uhasama uliopo kati ya Marekani na Iran. Rais huyo pia alitumia lugha kali zaidi kuelezea mtazamo wake kuhusu serikali ya Iran, akisema hatua dhidi ya kile alichokiita tishio hilo zinapaswa kuchukuliwa mapema. Alifananisha hali hiyo na saratani inayopaswa kuondolewa kabla haijasababisha madhara makubwa. Alisema hawa watu ni waovu na wagonjwa, lazima tuiondoe hiyo saratani. Unajua unachofanya na saratani, unaikata mapema, na hivyo ndivyo ninavyoiona. Kauli za Trump zimekuja wakati mvutano kati ya Iran na Marekani ukiwa kwenye kiwango cha juu, huku mashambulizi ya kijeshi, vitisho vya kisiasa na migogoro kuhusu usalama wa njia ya mafuta vikiendelea kuongeza hofu ya mzozo mpana zaidi katika Mashariki ya Kati. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaona kuwa kuvunjika kwa mawasiliano kati ya Washington na Tehran kunaweza kuongeza hatari ya mashambulizi zaidi, hasa ikiwa pande hizo mbili zitaendelea kujibu kila hatua za kijeshi kwa hatua nyingine za kulipiza kisasi. Kwa sasa macho ya jumuiya ya kimataifa yameelekezwa kwenye hatua zitakazochukuliwa na Marekani na Iran katika siku zinazofuata, huku viongozi mbalimbali wakihofia kuwa mvutano huo unaweza kuvuka mipaka na kuathiri Usalama wa kikanda pamoja na uchumi wa dunia kupitia sekta ya nishati.
To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people. And they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators. They want to negotiate. They're good people. Steve Witkoff, Jared Kushner. But they have to come back to me. As far as I'm concerned, it's just a waste of time dealing with them. They're liars. We make a deal. And if I make a deal with him, we have a deal. And he goes out, he talks. We make a deal. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, we never even talked about it. There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over.
Mr. President, talks won't resume after we get through the funeral proceedings.
What?
Does this mean that talks with Iran will not resume?
I don't care. They can talk, but I think they're wasting their time. They're a bunch of lying guys. I do my whole life, that's all I do is deals. My whole life is, that's how I became president, I guess. That's a deal too, right? But I made a lot of money. I had a lot of great success. Now, tremendous success. Everything I did, I was successful. And I deal with these guys and I say, this is from a different school. They're liars. They're cheats. They're sick people. They've hurt their people. They killed 54,000 people as of now that were protesting. You know, when people say, how come they haven't taken over? They can't take over because they're dead. They killed them. Nobody's going to take over. They have no guns, and the other side has machine guns. And they're killing them. The press doesn't report it. But they're bad people. They're bad people. And frankly, I don't want to waste my time with them. Now, I'll let our
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.